Unaitwa nani?
James.
Jemo. Jemo, unabebanga na peng.
Eh, mimi nabangana peng.
Bro, unajua pregnancy ni nini?
Hapana.
Uko serious, bro?
Eh, niko serious.
As in pregnancy na kizungu ni mimba.
Oh.
Ni Kiswahili, si kizungu. Kiswahili ni mimba. So like kumekuwa na early pregnancy, as in watoi wamekuwa tu wakiget pregnant mapema.
Oh.
Unaweza kuwa unajua mbona?
Ah, sijaijua bona.
Wewe uko na bibi?
Eh,
Ako how old?
ako home.
Ako how old? Uko na miaka ngapi?
Nani, mimi ama yeye?
Yeye.
Kitu 23 hapo.
So ulimuoa akiwa na miaka ngapi?
Kama kitu 19.
19.
Eh.
So huyo akapata ball akiwa na miaka 19 ama 20.
Kama 20.
So hiyo si early pregnancy.
Eh.
So to you, what's early pregnancy, as in kwako mimba ya kupatwa mapema ni mimba ni mtu yeye anapata mimba akiwa na miaka ngapi?
Tuseme kama 14 ama 15.
Hiyo ni early.
Eh.
So mtu yeye anafaa kupata ball akiwa na miaka ngapi? Ama dem?
Kutoka 17 kupanda.
Walai.
Eh, hii ingine iko sawa.
Kwenye ni wapi?
Eh, huku tu Thedego.
Ndegwa, as in ushago.
Eh. Ushago. Thika.
Thika.
Eh.
Na bro, unajua ukashikwa zaidi mtu wa miaka 17 unafungwa.
Hai, saa hii unajua si kama hii miaka ya beleni.
Eh.
Saa hii si kama kitambo.
So sahi unaweza wewe sahi tuseme bibi yako ahepe.
Tuseme kama saa hii kama wanasaa kama wakiwa na 15. Wanapata ambaye wakiwa na 15. Tena akiwa na kutoka 17 18 hapo wako sawa.
So si makosa demu kupata ball.
Hiyo si makosa.
Walai.
Eh. Akiwa na 17 si makosa ama 18.
17 ama 18.
Si amemaliza 4.
Eh.
Eh, amemaliza 4.
So akishamaliza form 4 ni hivyo.
Eh, akimaliza form 4 ni hivyo. Juu hata hii masomo ya siku hizi.
Ni ngori. Ni sawa sawa.
Eh.
Early pregnancy ni nini?
Early pregnancy si ni hiyo mapenzi ya as in naweza sema umempenda mtu na akakupea ball before ujipange.
Eh. Mi siwezi pewa ball.
Si hata unaweza ball dem,
Naweza ball dem?
si ndio? Ama usimamishi.
Oh, naweza pea ball dem, but siwezi mball.
Aya.
So of late, Kenya is termed to be number 3 worldwide kukuwa na the high cases of early pregnancies. So like we kwako, what is the cause of this?
Si ni kudanganyana tu, unadanganya dem kishagonga vitu ndio wewe umeruka.
Ushaigonga katoi?
Hakuna mwanaume ako single, hata uko single, ukai single.
Amekwambia siko single. Aje sasa?
See, the way you are acting shows that you are not single.
Sasa how am I acting that it tells you that I'm not single?
Hata even the physical appearance inaonyesha tu ukai single.
Hapana, kuja tu nikuulize swali. So since sahi like watoi wengi wanapata ball. So is it that ni sisi wabaya wanaume ama?
Yeah, ni wanaume. Wanaume ndio wanadanganya watoto wakiwa innocent.
So to you early pregnancy ni age gani na gani, to which age, as in from which age to which age?
Naweza sema between 15 to 25.
Hiyo ni early pregnancy.
Hapo ndio sasa hiyo kuchezeana, kudanganyana, hapo hapo ndio inacheza. Inacheza kwa hiyo range.
So unataka kuniambia uko how old?
Mimi niko above 25.
As in umefikisha 30?
Bado.
So mimi niko na 25.
Uko na ngapi? 25.
Yeah.
Mimi niko na 26.
Uko 26. Okay, so we kama msee wa miaka 26 unafaa kuwa dem anatoshanaje?
Si niko na bibi tayari.
Ako na miaka ngapi?
Ako na 23.
23. So that's a range of 3 years, ndio? Na ako na ball, si ndio?
Mtoto mmoja.
Already ako na ball ingine ama tu ni mtoto mmoja?
Mmoja tu.
So unataka kuniambia Wewe umepea dem yako mimba at an early pregnancy age rate.
Ah, baba, hii maswali yako akini kong.
Unajua ni venye umeniambia early pregnancy rate iko at the between the age of 15 to 25. That's a range of 10 years. So ufai kuoa dem ako na miaka 15 to 25. Hivyo ndio umesema.
Eh,
Ama ufai kupea mtoi, as in juu tuwaite tu watoto, juu early pregnancy ni ya watoi, si ndio? So ufai kupea mtoi ball juu mtoi mwenye ako 15.
Sasa ukimpea ball mtoi bado mwenye ako underage. Sasa mtoto akilia, si hata yeye mama yake pia atalia?
Nikuulize, so mtoto ako, dem ako na miaka 25 ako underage?
Hapana. Huyo sasa ameshapita 18, sio mtu huyo, huyo amekuwa mtu mzima. Juu hadi ako na national ID.
So tuseme, tuongee tu ile frankly, tuseme akifikisha miaka 19 asha kuwa wife material.
Kama mtu ameshapata, naweza sema akiwa above 18 years, that is not a child. Even though kuna tu ile age unaweza sema above 18 mpaka 35, bado hiyo inaonyesha you are still a youth. Haujafika ile umri unaweza semekana we ni umekuwa mzee, yani mzee umezeeka. Lakini between 18 mpaka 35 hapo sasa bado we ni kijana.
Hapo wewe ni kijana. Oh, mi kama mwanaume mi bado ni kijana, but dem sa hiyo yeye ni wife.
Si wife sasa wife si ni anatoka 18 and above. Hapo sasa sio mtoto una deal na yeye, ama huu una date na mwenye ako chini ya 18?
Mi nimekwambia si date. Sijui mbona unaniuliza kuhusu kudate. Mi nimekwambia si date.
Eh?
Si ni the same way like unakunywanga pombe?
Ah, mimi sikunywi.
Sasa is the same way mi sikunywangi pombe na
Why do they say that? Kama hukunywi na kama hauvuti, you are womanizing.
ni juu eh?
Wanasemanga hivyo? Mbona wanasema hivyo? Kama hukunywi na huvuti but una womanize.
Okay, it depends, eh? With the mindset. Juu should I go with what people say in order for me to be a man or in order for them to be true?
Actually, hakuna kitu mzuri kama kuwa na your own principles.
So you back to principles. So mi nikikuwa na principles, I'm wrong.
Your principles always guide you.
So if I have something that is guiding me from not drinking, having girls around and smoking, so am I not normal?
Pardon?
If I have principles zenye zinani guide, not to drink, eat, as in have kukula madem, si ni eat girls, si ni kukula madem na kusmoke weed ama kusmoke anything, does it mean that I'm not a normal man?
Hapana, you are normal.
Huyu dude alikuwa anaitwa Julius the Axman. Sijui ama alibadilisha jina. Bro, ulibadilisha jina?
Bado ni the Axeman mwenyewe.
Asman ama Hax?
The Axeman wa soka mwenyewe.
Oh, Ax. Oh. Oh, okay. Bro, Kenya is ranked number 3 in the world with the most high cases of early pregnancies.
Yeah.
Like, what does that mean to you? As in, how do you take that?
Kuhusu
Early pregnancies, as in watoi wengi. Na watoi, I'm talking about the age of 12 or of 13, because teens sahi wanakuanga very fertile, si ndio? To the age of 19. Unapata there are high cases in Kenya, more than other, I don't know how many countries we have in the world. It's number 3 in the whole world. So what does that make you feel as a Kenyan?
Mi yangu wenye naweza sema kitu yenye imehusika hiyo kitu ifanyike sana sana, niko na vitu mbili naweza sema. Ya kwanza ni wazazi. Wazazi wamekuwa wakionyesha watoto kwenda place ziko na raha, unaona. Sasa huyo mtoto akienda place ziko na raha, wazazi wanaenda wanakaa Place yao wenyewe, wanaachilia watoto waende nao wakacheze na huko, unaona, ama wanaambia nyinyi endeni mkae pale, sisi wacha tukae hapa. Hata time wenye wanachukulia that opportunity ya kwenda kukaa na huko nje, ama wazazi wanaenda kutembea, wanaacha watoto wao huko, wao wanapata chance ya kwenda kutembea na wao, unaona, kwa sababu wanajua wazazi wanaenda kujifurahisha, wanatuacha, ama tunaenda kujifurahisha pamoja, lakini sisi wanatuweka kando, wanapata chance ya kwenda kuongelea na wale wengine. Hiyo ndio sasa sana sana mi naona ina take kwa wazazi kuonyesha watoto pahali kwa raha ni wapi, unaona, wanaenda wana meet na vijana huko, wanaanza kuchukulia opportunity ya kujuana na wao, hapo ndio unapata wako na wanapata pregnant.
So wazazi ni wao wanapeleka watoi wao kwenda kupata mimba.
Sijasema kuwapeleka. Unajua mtoto venye sisi tuanga tunaumbwa sisi tukiwa watoto venye tuligrow, sisi hatukuwa tunapelekwa pahali kwa club kama tukakule lunch, tukakule supper sijui huko, unaona eh? Sisi kwetu tulikuwa tunapikia tu nyumbani. Kwa hivyo ukitoka hapo unaenda tu kucheza tu hapo nje ama kwa neighbor. Lakini saa hii watoto wanapelekwa kwa hoteli, kwa vilabu kukula lunch ama kwenda sijui kuswim hivyo, na unaona wanapatana vijana wengine huko. Hasa hapo ndio wanapata chance ya kutoka nje na kujua na watu wenye hawakuwa wanajuana na wao. Hapa sasa na then wako na simu sasa, wakijuana wakiitisana namba, wanapata chance ya kuwa wanachat, wanasema tutameet wapi. Unapata hao watu wakimeet hawajui mambo na kujipanga, hawajafunza mambo na kujiprotect venye usipate mimba utapata aje, kwa sababu utapata watoto hata watu wako na pesa wanapata hata wao mimba, unaona, kwa sababu huyo mtoto amezoea kupelekwa kwa vilabu, anaenda anajua na watu wenye wako hiyo area, hata anajua na marafiki mpaka wa babake. Unapata huyo mtoto amepata mimba ya mtu mzee rika la babake, kwa sababu alienda wakajuana, huyo mzee akaona huyu kasichana ni kazuri, na kwa sababu wanapelekwa kwa vilabu, unaona. Hiyo ndio mi naona sana sana inahusika kupata mimba.
So who should take responsibility hapa?
Mzazi. Mzazi aache kuonyesha mtoto pahali ati kwenda kwa raha ni kwa kilabu. Yeah.
So let me ask you. Yes, tumeekelea hii ngori yote mzazi. What about us wenye wanadinyana? Juu like odemsi anadinywa na mwanaume. Na umeniambia from what you have just told me, umeniambia ati and also from what we have in the public domain that watoi wengi wenye wana have balls wakiwa watoi wanalala na wasee wazima. So in as much tunaweza blame wazazi, so what would you advise pia wasee wenye wanalala na watoi?
Mi nasemanga msichana akasana sana akiwa mkubwa, hiyo si kama kurepiwa ama kufosiwa, ni amejitakia.
Mtoto mkubwa ni mgani huyo?
Mtoto mkubwa ni mtu mwenye ako high school, asa pitisha 18 years, unaona? Huyo si mwenye anaweza.
Watoto hakuna watoto wa 18 years high school.
Kuna wao, kuna watu wanasoma wakiwa wakubwa ama anaharakisha masomo, unaona?
Wangapi? Oh.
Sasa kuna wenye wanajitakia. Mzee hawezi lala na msichana hivi, alafu unapata huyo mtu hajasikiwa kwao, ni yeye alikuwa amejipeleka, unaona? Asa ajipeleka na maybe hata pahali walienda kwa hoteli na wazazi wake, yeye anaambiwa kwa sababu wazazi hawataki interaction hapo na watoto, wanaambia shika hizi pesa wenda ukatembee, unaona? Huyo msichana anapata chance ya kwenda kutoka na huko nje. Kwa hivyo mtoto ajiprotect, lakini sana sana mzazi ajaribu kuprotect mtoto wake, kwa sababu sasa sisi tukilewa, hata na masista zangu na wale maneighbour hiyo area yangu hawakuwahi pata mimba wakiwa watu wadogo kama saa hii.
So who is to blame?
Mimi na blame mzazi.
Umesikia kuhusu early pregnancies?
Yes, na ni mob sana.
Unajua Kenya sahii tuko namba ngapi in the world?
I have no idea.
Nikushtue. Tuko namba 3.
Eh, hiyo ni mbaya.
Ni mbaya, mbona?
Hao ni watoi and they have a life, wako na future. So saa hii ikihappen mtoi ako na ball na economy pia ni mbaya, how will they support these kids? Na pia wajisupport waende shule.
So to you, what is early pregnancy?
Early pregnancy. As in, you don't know what early pregnancy is?
I've asked you to you because si umeniambia you know what it is, what it is.
Yeah, see, early pregnancy is like a kid having, yani a kid is expecting a child. A child is expecting a child.
So that's early pregnancy. So to you, what age to what age do you consider kids?
Below 18 years. Those are kids.
Below 18 years. So below 18 years ni watoi.
Those are kids. Below 18 is a kid.
So
According to Kenya.
according?
According to Kenyan.
Not according to you.
According to the government of Kenya, someone below 18 years is a kid. Yeah.
Oh, so not according to you.
According to me, they are still kids here. That's somebody who is not mature enough to handle a family ama kukuwa na to have kids. Yes.
So to you, what's the cause of this shit?
We don't know, but probably is caused by the is it internet? Something of the sort.
So internet inatia watoto mimba mbaya.
Si hivyo, they are influence, wanapata influence kutoka kwa mtoto.
Kwa internet.
Unaweza mpatia phone na maybe apate bundles ama aende kwa cyber and then utajuaje kama mzazi?
So internet ndio inatia watoto mimba ama
Peke yake. Ni influence tu unapata kutoka kwa wenzake ama anything tu.
So pia influence ina wapea ball.
Sasa akiona nani ako na boyfriend, mi mbona sina, then anajipeleka anatafuta. Mabeshte pia. Alafu wale wenye pia watoto wako wana, unajua si kila kuna wazazi wameachilia tu watoi, so mtoi anatembea tu hata jui alirudi saa ngapi ama alitoka saa ngapi, so vitu kaa hizo.
So to you, you don't have a main cause, as in it's a chain of so many things.
Yeah, many things leads to early pregnancy, vitu mob sana.
So si boy na dem kulala pamoja, I mean.
Si wanalala pamoja, lakini maybe hata ni watoto wadogo yani ni kama hawajapata funzo enough kutoka kwa wazazi ama community. Ni kitu tu ina happen, yani mtu anaona si, that's why I'm talking of influence. Mwingine anasema mimi niko na boyfriend na wewe hauna. Sasa huyu mwingine pia anatafuta watafanya nini na boyfriend?
Oh.
Maybe hawajui ma boyfriend ni less, wacha tujisaidie kwa masomo ama anything.
Okay, so umesema ni influence, internet na wazazi.
Watch pornography kwa internet, vitu kaa hizo.
So
So unajua nowadays unaweza patia mtu hii simu and then they access everything. YouTube nini, wanaangalia vitu zao, utajua.
wewe uko na mtoi?
Yeah, mi ni parent.
Mtoi wako ni dem ama ni boy?
Ni dem.
Kuna miaka ngapi?
Miaka 4.
4 years. So but mtoi wa miaka 4 hawezi pata balls, ndio?
Ai, huyu hawezi pata, lakini lazima umfunze this is what you do. Hata nikimpatia simu hawezi kuwa anaangalia vitu zingine. Alafu pia unapata internet kuna bullies pia. So inafaa kuwa parental guide ni number one. Yes.
So what would you advise wase wako victims?
Victims. Ni kitu it's normal when you are a victim.
So it's normal to be pregnant when you're a kid since
No, it's not normal, but once umepata si umepata. So what do you expect?
so what's your advice to them?
Wafanye bidii na waende shule. Hata kama umepata mtoto, that's not the end of it. But you can still go to school na you can still make it. Kuna watu wame make it hata kama walikuwa na their teen moms, they have still made it in life.